Hamisi Juma hivyo. Tunaiomba serikali ifanye uwekezaji kwa ajili ya kuisaidia fire, wawe na vifaa vizuri, kwa sababu hii ni taifa kubwa na ndio taifa mama ambalo tayari linaendelea, uchumi wake unaendelea kuimarika. Sasa matatizo kama haya, uwekezaji wa fedha zilizowekwa na wananchi humu ni nyingi, watu wamepata hasara. Je, hayo madhara yaliyopatikana humu nani atakayewafaidia? Serikali itakuwa serious kweli kwa ajili ya kuwalipa hawa watu?
Moto ulianza kama saa 2:30 inavyosemekana, lakini mimi hapa nimefika kwenye saa 3:30. Mimi nimefika mpaka pale katikati kwenye ile gari zimamoto pale mida ya saa 3:30. Moto ulikuwa juu kule, ulikuwa ni mwingi sana kule juu, na zimamoto walikuwa wengi, askari waliimarisha ulinzi. Tukapanda kwenye gorofa juu kule, tumekaa mpaka saa 7 za usiku. Baadaye zile fremu za chini zikaungua zote zile, mali za watu ziteketea nyingi, wa Msalaba Mwekundu walikuwa ni wengi, ulinzi umeimarishwa, lakini watu ambao wamewahi kuokoa mali zao walikuwa wanajitahidi kuokoa mali zao, wanazuiwa na askari kwamba bwana, hapa bora mali iteketee, lakini msiokoe, kwa sababu mkiokoa inaweza kutokea vurugu.
Labda mpaka sasa hivi kuna chanzo cha moto kilichofahamika?
Labda umeme, na sio ni umeme.
Na moto ulianzia sehemu gani?
Moto ulianzia juu.
Na ulichukua muda gani mpaka fire kufika?
Mimi niwakuta fire. Nilipokuja nimekuta fire, lakini fire pamoja na kuwakuta, jitihada zao zilikuwa zinaishia hapa nje. Ndani wameshindwa kurusha mashine zao mpaka maji yanaisha pale. Mwisho kabisa alikuwa nimekuta mtaa wa Livingstone kule barabarani kuna kisima chao pale, wanachota maji, wanavuta maji, lakini walikuwa wanashindwa kurusha maji juu, walikuwa wako huku na huku pande huku chini walikuwepo.
Labda walikuwa wana gari ngapi, lakini
Gari zilikuwa ni nyingi, gari zilikuwa ni nyingi, sina idadi, lakini kwenye 7 zinafika.
jitihada zao zilikuwaje?
Jitihada zao zilikuwa zinajitahidi, lakini zilikuwa nje tu, kwa ndani walikuwa wameshindwa kurusha. Mashine zao zilikuwa zinashindwa kuingia ndani kule.
Labda kwenye eneo la biashara, ni biashara gani zilikuwa zinafanyika?
Biashara kule ndani kuna vyalahani, kuna madawa, kuna vitenge, kuna vitu vya kilimo, yani kuna biashara nyingi, yani ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, mpaka biashara za asili zipo mle ndani.
Kuna mali zilizookolewa?
Waliokuwa mali ni hao wa nje. Hao wa nje kama machinga ndio waliokuwa mali zaidi, lakini kwa ndani sidhani kama kuna mtu akokoa mali.
Hadi sasa hivi ni madhara gani unayofahamu yaliyopatikana?
Ni
Madhara gani ambayo yameshapatikana mpaka sasa hivi?
madhara ni mali za watu kuteketea. Watu wameshindwa kuokoa mali zao, wengine wana mikopo benki, wengine ndio hivyo tena biashara huko ndani, wengi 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 ambao wameshindwa kufahamu kwamba labda serikali itawasaidia vipi.
Mi mwanzo sikuwepo, ila mimi ni ushauri nilikuwa natoa kwa matukio kama haya yametokea kwa kila mara. Licha ya hivyo, je, wananchi tunajifunza nini kuachana na haya matokeo yametokea kutokana na ili jengo lina miaka mingi? Umeona? Je, wiring service ya hili jengo, wakisema kuhusu umeme umekuwa umeme labda tuseme wanasema wanadai umeme au nini. Je, wiring service zilikuwepo salama? Haya matatizo mfano labda unakuta nyumba ina miaka 2, miaka 3 haifanyiwi wiring service. Yanatokea matatizo kwa mfano labda mara ghafla umeme umezima. TANESCO anakuja anaangalia, anapima pima, anakuta anakwambia ni shoti ya umeme. Wanarekebisha, hali inakuwa sawa. Sasa je, nini wiring service zile zilifanyiwa sawa? Je, achana nayo. Je, zile fire extinguisher zinapimwa? Sio wanakuja fire wanapima pima humu ndani, wakishapima wanasema kwamba iko hali iko sawa, si ndio? Sasa je, zile information zile za maji zile si zinakuwepoge huko kwenye majengo yote, gorofa yote yanakuwepoge? Je, zile yani nashindwa zile nani za maji zile zilifanyiwa sawa? Je, walikuwa wanahakikisha kila wanawaambia kwamba fire extinguisher yako muda wake umepita, inabidi ununue nyingine. Ni uongo kweli? Sawa, nilikuwa nauliza, je, wewe hata wewe kwenye ofisi yako unaofanya wiring service je, inafanyika kwa kila mwaka? Hilo pia ni swali la kujiuliza sisi wananchi. Tusione hili tatizo limetokea sawa. Je, tunajifunza nini? Tusisimame hapa kwenye tatizo sasa, je, lisitokee sehemu nyingine? Wiring services zinatakiwa zifanyike kwa kila nyumba. Unakuta nyumba imejengwa miaka kama 5 imepita. Umeona hilo? Sasa je, imeshajengwa? Maana hata gari lako ni kweli ukiona lina sauti tofauti, si lazima upeleke garage likafanyia service. Kwa hiyo hilo swala linatakiwa kwamba kila raia nyumba yake, achana na hizi za public za watu, hizi za kwenye nyumba, unakuta kwamba mtu yani hata ofisi ya mtu, nyumba ya mtu nayo pia inachangia hilo. Kwa hiyo Hilo swala linatakiwa sio kwa kwenye public ya watu, hata nyumbani kwako pia, hata ukiangalia mashule, je, yanavyoungua huko. Kwa hiyo hilo mimi jana sikufika, ila ni ushauri wangu nilikuwa natoa kwa upande wa watu.
Wewe jana ulifika hapa saa ngapi? Lakini umefika hapa leo. Mpaka umefika hapa ni madhara gani ambayo umebaini yametokea?
Nimefika hapa leo. Kwa madhara niliyobaini sijatathmini kwa mimi. Kwa hiyo naangalia pia, ila nilichokuwa natoa mimi kwangu hiyo ni kama ushauri kwa watu ambao labda pengine yasitokee tena kwa mara nyingine.
Ushauri.